Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa wakati mwingine kukutana mahali hapa, lakini kubwa ni kwamba kwa niaba ya wachezaji ni kwamba tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo, na ni matarajio yetu kufanya vizuri zaidi kuliko mchezo uliopita, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa tuna matarajio makubwa zaidi, lakini mchezo uliopita haukuwa vile kama tulitarajia. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na tumejiandaa kufanya vizuri zaidi kuliko mchezo uliopita, kwamba tumewaona wapinzani wetu Somalia namna ambavyo walivyocheza na namna walivyoweza kujilinda vizuri, na kama mwalimu alivyosema kwamba ameiandaa timu kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza tukashambulia zaidi na papo hapo kuangalia namna gani tunaweza tukalinda ili tusiweze kuruhusu goli. Kwa hiyo kwa namna hiyo kwamba mchezo wa kesho utatufanya twende tukashambulie ili tuweze kuona namna gani tunapata matokeo mazuri zaidi kuliko yale ambayo tuliyapata kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Asante. Kama wachezaji tuna focus sana na performance, kwamba tunajitahidi kuona tuna sio Kiswahili tunaikaje hapa?
Kitu gani? Kitu gani?
Performance.
Kiwango.
Yaani huwa tunajiandaa kucheza vizuri. Tunajiandaa kucheza vizuri na kufanya vile ambavyo mwalimu ametuelekeza. Lakini changamoto inayokuja kwenye matokeo kwamba sisi tunajiandaa kuonyesha performance nzuri, lakini matokeo inategemea na wapinzani wetu na wao wamejiandaa vipi kuhusiana na sisi. Na ndio muda mara zote ndio inakuwa changamoto hapo. Sisi tukajiandaa vizuri na tukaenda kwenye mchezo tukacheza vizuri kuhakikisha tunapata matokeo chanya, lakini kwa the way ambavyo wapinzani wanajiandaa pia ina depend na sisi namna gani tunaweza tukapata hayo matokeo. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kuwaambia Watanzania kwamba waendelee kusupport, na malengo yetu sisi ni kuweza kuwafurahisha wao, na malengo yetu sisi ni kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mambo mengine yanakuja kutegemea na mpinzani namna gani yamejiandaa. Kwamba sisi kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kuhakikisha tunapata matokeo chanya na tunapata matokeo bora zaidi kuliko yale ambayo tumeyapata mchezo uliopita. Kwa hiyo wataendelea kutuombea na tuendelee kushirikiana pamoja, wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusupport na kushangilia timu yao. Endelee vizuri, lakini kama nilivyosema, nilivyomwambia hapa, nadhani daktari angeweza kuzungumza vizuri na kwa upana zaidi, kwa sababu unajua mambo ya injury yetu haya, kuna mambo ya Kiingereza mengi, alafu mimi naweza kuwa nashindwa kidogo kwa sababu maana utaambiwa hamstring sio imefanyaje. Kwa hiyo Kiingereza kingi sasa sije kawa tabu kidogo baadaye.